Mashabiki wa Yanga mna kauli gani?
Hatuna kauli yoyote, waambia tu wana Yanga wa Dar es Salaam na mikoani yote tukutane Mwanza tarehe 27 kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Yanga tuko vizuri na tunaamini tutapata ushindi wa goli nyingi kwa sababu kule Mwanza ni uwanja wetu, uwanja wa wana Yanga. Dar es Salaam ni uwanja wa watu wengi. Kwa hiyo tunaamini tumepeleka mechi yetu Mwanza kwa ajili ya kucheza mpira mzuri na usio na figisu yoyote yani.
Mna uhakika gani kama mchezo nani uwanja wa Mwanza ni uwanja wenu?
Uhakika tunao kwa sababu Mwanza hakuna shida yoyote. Uwanja ni mbovu lakini uwanja ule tunatumia kama ni uwanja wetu wa nyumbani.
Mnajisikiaje mashabiki wapinzani wenu Simba kuambia kwamba mmewakimbia wao ndio maana mechi imepeleka Mwanza?
Hatujawakimbia wao. Mechi haiwahusu, hii mechi ni wana Yanga. Kwa hiyo tumeenda kule kama ni uwanja wetu wa kimataifa. Huu uwanja kwa ajili ya ligi ya Vodacom.
Kwanza wa Simba.
Kwa tumeenda Mwanza kwa ajili ya uwanja wa Yanga na mechi ya kimataifa. Mechi zote za kimataifa zote tunachezea Mwanza. Hatuchezei Dar es Salaam. Dar es Salaam watu kama hivi maji namna hii. Si Simba wote hawa. Hawa wote Simba.
Yaani wamejaa Simba.
Hata mechi ya kirafiki yenyewe pia wametufanyia wao mambo haya. Tutegemee tucheze mechi ya kirafiki tuangalie wachezaji wetu kwa ajili ya kutoka kesho kutwa kwa ajili ya kucheza mechi ya na mbao.
Kwa nini wao wanaumia zaidi?
Nyinyi mnacheza mchezo wa kimataifa, friend mechi zenu mmecheza ligi daraja la kwanza, ligi daraja la tatu. Wao wanacheza nani ligi, lakini friend mechi zao wana michezo ya kimataifa miwili.
Kwani wao wamecheza mechi gani ambayo ya kimataifa?
Tumeona hapa Bandari leo, Bandari na nyingine ya leo pia ya kimataifa kutoka Burundi.
Si mechi moja tuna Bandari. Kwa nini kimataifa?
Kwa nini mechi za kimataifa wanacheza Kigoma?
Hiyo kwa nini wamecheza Kigoma?
Ni uwanja, lakini timu wanazocheza nazo friend match kidogo zina.
Lakini
Kwa nini wasije kucheza?
Kwa nini nyinyi mnachagua mechi sasa?
Kwa nini wasingekuja kucheza Dar es Salaam kama wao wanajua kucheza mechi za kimataifa?
Hawaji sisi kwenda Mwanza.
Kwa nini wameenda Kigoma?
hapo
Hapo kuna nini hapo, ndugu mtangazaji? Kwa maana inamaanisha kwamba hapa uwanja waliharibu kwa ajili yetu sisi, na sisi tumestuka tunaondoka zetu Mwanza kimataifa. Sasa tunaomba ilani kwa washabiki yoyote wa Simba, si akaleta jezi yake uwanja wa Mwanza.
kwa kuongezea
Ule uwanja ni wa CCM.
Ina maana mmetangaza vita.
au kwa kuongezea
Hatutangazi vita, kwa tahadhari tu ile mechi ya kimataifa ya Yanga.
Sisi tunawakilisha taifa.
Tunaomba wana Yanga ni wao wengi zaidi. Hawa watu wa Simba tafadhali jezi zao wavae Dar es Salaam kwenye ligi yao ya Vodacom.
Tafsiri yake si imewastopisha wasije, ina maana mmetangaza vita.
Hatujatofisha mtu kuja.
Mechi
Waje, lakini waje wakiwa wanaishangilia timu ya Yanga, timu ya wananchi.
inawakilisha taifa.
Hata jezi tutawapa wavae.
afu kingine hapo ulipouliza ile swali nataka niongezee kidogo kwenye majibu hapo ulipouliza kwamba nadhani aliyetangulia kuongea alisema Yanga Mwanza ni nyumbani.
Yeah.
Nataka nifanue zaidi, nadhani wengi mnaweza mkafahamu. Yanga tukianzia na magolikipa, golikipa wetu huyu Mechata Mnata anatokea kanda ya Ziwa, anatokea mkoa wa Mara. Tukija Kelvin Yondani anatokea mkoa wa Mwanza. Tukija Mrisho Alfani Ngasa anatokea mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tukija daktari huyu Jacob Onyango anatokea mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunapozungumzia kanda ya Ziwa, kanda ya Ziwa sisi ni nyumbani. Alafu kingine tu tuseme mashabiki wa Simba, kwanza hii mechi tunaomba tupishe kwanza hii mechi, nazungumzia mechi ya Waarabu. Hii mechi ambayo ya kimataifa, sina kuwakilisha nchi. Kwa hiyo mimi naomba kwamba ili wasije wakatia aibu, kwa sababu tukija kuangalia kwenye rekodi, timu ya kwanza kutia aibu mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni Simba, alifungwa mbele ya rais hapa.
Tundu lijitokea.
Timu ya kwanza timu ya kwanza vile kwenye rekodi nyingine ambayo imeongoza kwa kutia aibu mashabiki wao. Unajua mashabiki wa Simba kwanza wanakuwa mitandaoni hawana adabu. Unaona? Kwa hiyo tunaomba kwamba mechi ya Mwanza wasije wakajirekodi picha za uchi. Ndio maana hata mashabiki wao wengi akina Menina mashabiki wa Simba, Amber Ruth mashabiki wa Simba.
Wanang'oa viti, wanang'oa viti.
Kwa hiyo tulikuwa naomba kwamba mashabiki wa Simba, kwa hiyo tulikuwa naomba mashabiki wa Simba kwamba wawe na adabu mitandaoni.
Wanang'oa viti, wanang'oa viti.
Hii mitandao ya kijamii ipo kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo watumie mitandao vizuri.
Wanang'oa viti
Kwa hiyo tulikuwa naomba tu kwa kifupi, msije uwanja wa Kirumba, msije mkajirekodi video za uchi.
CCM Kirumba.
Hatutaki kabisa. Kwa hiyo sisi hatutaki shabiki wa Simba kwenye hiyo mechi. Tunataka hiyo mechi waje mashabiki wa Yanga na wale ambao wazalendo.
Wastaarabu. Ambao ni wastaarabu.
Na kama wewe kweli kama kweli upo tayari kuisupport Yanga, tunakukaribisha Mwanza, lakini jezi ya Simba hatutaki uvae, vaa jezi ya timu ya taifa na uje uishangilie Yanga.
Wana uchungu na nchi.
Kama uwezi kaa nyumbani.
Angalia kwenye TV.
Unaona? Kwa hiyo sisi tulikuwa naomba tu hicho wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, kama mnapenda kweli mpira wa Tanzania, tulikuwa naomba mechi ya Mwanza hilo tunawapa tahadhari kabisa.
Wananchi wote.
Msiye mkaanza kusema sio Daudi Yanga ametuchimba biti. Sio kwamba nawachimba biti, mimi siwachimbi biti, isipokuwa naelezea kwenye uhalisia. Nadhani mitandao ya kijamii wengi mliposti video ambayo naizungumzia, kila mtu kaona.
Kila mtu kaona.
Nao ni mashabiki wa Simba anajulikana, Amber Ruth, Menina, wote mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Yanga ambaye hana adabu mtandaoni, wote ni wastaarabu mtandaoni. Kwa hiyo
Wakina Haji Manara ndio
Na ushahidi upo kama mashabiki wa Simba.
tulikuwa naomba tu kwamba kwa hiyo pamoja sana.
Endelea.
Pamoja sana, pamoja sana. Na tunasema hiyo mechi. Kwa hiyo na hiyo mechi kwa kifupi tunasema tu kwamba Watanzania watuombee ili tuweze kushinda, tuweze kumfunga Mwarabu.
Okay, asante sana.
Sawa sawa kabisa.
Asante.
Aaron.